Kwa nini mwanasiasa asababishe wewe ushindwe kutimiza ndoto zako? Unajua iko hivi, kuna vitu ambavyo sisi hatuelewi. Hata wewe unaniangalia una sheria katika mwili wako, alafu kuna sheria za nyumbani kwenu baba yako kaweka, au kama wewe ndio kichwa cha familia una sheria zako umeweka. Eh bana, ikipita muda fulani mtu asipokuwepo chakula kiliwe. Hivyo akikiuka hayo masharti kuna kupigwa au kuna adhabu. Na nchi hivyo hivyo ina sheria zake, hata dini kuna amri 10. Wanadai ukifanya moja umefanya dhambi. Hivyo sasa, ndugu yangu, ukipuuza sauti hii kwa sababu hichi ni kipindi cha uchaguzi, mambo mengi yameibuka hichi kipindi cha uchaguzi, utajua mwenyewe kama watu wanatekwa, wanafanya nini, mambo mengi yameibuka ni kwa sababu hichi kipindi cha uchaguzi. Kikipita hiki, hayo yote yataisha. Hata mwanzoni huku tulikuwa tunaishi vizuri tu, ila kipindi cha uchaguzi ndio mambo mengi yameibuka. Kama wewe una akili, fikiria kuhusu hilo tu. Kwa nini mambo mengi yaibuke katika kipindi cha uchaguzi? Think with me. Wewe ni Mtanzania mwenzangu, nakupenda sana. Nakupenda sana. Ndio maana nimekaa hapa kukuelewesha. Sisomi sehemu mimi, yametoka kichwani kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakupenda sana. Naamini kupitia hili, mimi sio mtu maarufu, sina umaarufu wowote, ila nina kipaji changu, naishi kupitia kipaji changu. Kamera hii ni ya kwangu, haina quality ni yangu, hiyo na quality ni yangu, sijakuomba msaada. Kwa hiyo ni yangu. Yoyote nilomkwaza atanisamehe, ila tusipende kutumiwa, alafu tunatumika hovyo, kitu ambacho hujui. Mtu aliyefanikiwa anaogopa kurudi nyuma, anaogopa kurudi alikotoka. Yaani tajiri yoyote huwa anaogopa kufilisika, yaani arudi kama alivyokuwa zamani, anaombaomba. Kosa. Kwa yuko wazi, ukiingia katika anga zake, labda wewe unataka kumkwamisha, kukuondoa. Ipo wazi. Sasa basi, kuweni makini. Wewe anayekutumia huyo akipata chance yeye akakaa sehemu ile, sasa sisi kukuondoa wewe. Sawa? Ukitaka mabadiliko, piga kura. Acha muhula uishe, muhula ujipange, piga kura. Mabadiliko yanakuja pale kwenye kura zile. Maneno yanasikika huku, yanasikika huku, yanasikika huku. Hayo ni maneno kila mtu anaongea, ila je, inategemea umeona ulimi na hiki kinywa. Hiki huwa kinaponza kichwa kupigwa makonzi na mwili kuumia kwa sababu huu ulimi. Kuna rafiki zangu wengi, kwa sababu kila mtu ana marafiki. Kuna marafiki zangu wengi ambao tunapenda sana kuelezana elezana vitu. Kuna rafiki yangu mmoja naye hapa siwezi kumtaja. Huwa tunapenda kupenda sana challenge. Sana. Sana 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 tunapenda sana challenge. Nampenda kwa sababu tunapenda sana challenge. Sema yeye ni mbishi, anapenda kubisha bisha sana. Yeye sio mwe, yani yeye hapendi kueleweshwa. Yeye anapenda tu kubishaga tu. Ukiambia basi tuulizane maswali, anakuwa anarukaruka. Kwa nini sasa? Wewe ni mbishi, hapendi kuelewa. Ila mtu mwelewa anasikiliza, baadaye unachakata mwenyewe. Ndio unatoa majibu. Sawa? Kwa hiyo kama huyu dada sijui anapata udaku kutoka huku na huku na huku, huo ni udaku wa kuweka kwenye content zake ili apate views, maisha yake yaende. Wewe kama sio content creator, hayo mambo huwezi kuyajua. Kwa hiyo mimi nakuelekeza kama ndugu yangu maskini mwenzio kabisa, kula kwangu kwenyewe sikuelewi. Tumeelewana? Kula kwangu kwenyewe sikuelewi, situmiwi na mtu yoyote, sijashawishiwa na mtu yoyote, ila naona ninachokiona. Utakuja kuumia ndugu yangu pasipokuwa na faida yoyote. Utajitibu mwenyewe kama utakufa, kama utafanyaje, ni wewe na familia yako, utaumia wewe. Sawa? Kuwa makini na unachokiongea, unachokifanya. Ukitumiwa tumiwa vizuri. Ukiamua kutumiwa, unataka kutumika wewe, utumike vizuri. Kauli zako zisije kuwa kero kwa wengine, utaumia. Wewe ukifika usiku unalala, kuna watu hawalali kabisa. Yaani kuna watu hawalali kabisa. Kuna watu wengine wanawinda maendeleo yako wewe. Sasa kuwa makini na unachokitoa hapa. Unaambiwa maneno ndo yanaumba maneno.
Unaweza kugombana na mtu wewe tu kwa hasira ukaja kuongea, wewe tutaona, wewe tutaona. Adui aliyoko pembeni pale, hiyo kauli yako wewe tutaona, yeye akaenda kufanya kile kitendo. Jana ulisema tutaona, ni wewe unaenda jela kwa kosa sio lako.
Leo. Leo.